Na usiwe na haraka kwa mambo unayoyafanya zaidi ya uhai wako. Ndio maana ukiamka usikurupuke kwenda bafuni ama kukurupuka kwenda popote. Tulia kwanza pale ulipoamkia. Umetua, ni airport. Ndio maana hata ndege ikitua wanawaambia baki umefunga mkanda, hadi watawaambia basi injini imezimwa, sasa hivi mko salama. Umeamshwa asubuhi, tulia kwanza. Unataka kwenda kazini, mawazo yako yasiondoke nyumbani ulipo kwenda kazini, uwe na uhai wako. Mimi nayeongea mbele yako, ugonjwa wangu mkubwa, sina haraka kwenda kufanya kazi, kwenda kuongea, kwenda kuwajibika, sina haraka. Ili ubaki ulipo, presence yako iwe contained. Ondoa haraka haraka, wahenga walisema haina baraka, lakini baki ukumbuke, ukiwa unapumua una mtaji. Kosa hela, kosa nyumba, kosa gari, kosa mume, kosa mke, kosa watoto, lakini ukiwa hai una mtaji mkuu kwa ulimwengu huu. Piga goti, mshukuru Mungu kwa hilo. Ukiwa msikitini, ukiwa kanisani, ukiwa sinagogi, ukiwa nyumbani kwako, hata ukiwa una dhehebu, una imani kwa dini zozote zile, uwe na imani na uhai wako, kwani bado unapumua. Kuna waliokuwa matajiri wakafilisika siku moja, kuna waliokuwa maskini wakainuka siku moja. Baraka maishani mwako ni sawa na kifo pia. Kumbuka Yusufu, siku hiyo hiyo alipelekwa kwa Farao, siku hiyo hiyo aliinuka, siku hiyo hiyo aliuzwa na ndugu zake. Na wewe maisha yako, zingatia uhai wako, afya ulio nao katika mwili, hakikisha unajikinga ipasavyo. Ingiza katika mwili wako vitu ambavyo vinakujenga, uingize kwenye mwili wako, kwani chakula kikiwa mbele yako akijawa mwili wako, lakini ukishakiingiza mwilini, hicho chakula kinakuwa wewe. Kikiwa nje bado akijawa wewe. Kula ipasavyo, kunywa ipasavyo, lenga uhai wako, shukuru kwa uhai wako, tambua uhai wako. Utaona mawazo yatakavyoanza kutii katika mtiririko wake, na wewe utakata tamaa. Utakuwa na uwezo wa kuwa resilient na uwezo wa kuwa na consistency. Tumefika mwisho.